Mzee King Kibadeni Mputa. Huyu ndiye mchezaji pekee ambaye amewahi funga magoli matatu kwenye dabi ya Kariakoo. Mzee, hali yako?
Nashukuru niko salama.
Umetoka kushuhudia Simba Day nyingine tena ya kihistoria katika maisha yako. Ni Simba Day ya aina gani leo?
Kwa kweli kwanza nimefarijika kwamba watu wengi wamesupport, alafu na mama mwenyewe rais amekuja na amepongeza kwa kitu kinachofanywa na Simba.
Kibadeni, mara kadha wakenda umekuwa ukipewa hizi tuzo za heshima. Kwako wewe kama mpenzi wa Simba, mchezaji wa zamani wa Simba, zinakupa nini?
Inanisaidia kutambua kwamba nimetoa mchango mkubwa sana kwenye Simba. Kwa kweli, na ukitizama utaona kweli kuna mambo nimeyafanya mpaka sasa hivi watu wengine hawajaweza kufanya.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wapya ndani ya kikosi cha Simba. Wilson Essomba Onana, Luis Jose Miquissone na wengine kadha wakenda. Ni upi ambaye umeona ni karata dume ambayo Simba wameicheza msimu huu?
Wale wote nilioona leo nasema wako vizuri, lakini sasa tuwatizame kwenye mchezo wa ushindani. Maana huwa kwa ushindani sana. Ilikuwa kama kuburudisha watu. Kwa hiyo wache tutizame katika mechi zinazokuja.
Zamani ulikuwa wewe ni mfungaji. Umeshuhudia magoli mawili leo, ya goli la Essomba Onana pamoja na goli la Ngoma. Niambie, goli la Essomba Onana ni la kawaida kwa sababu mtu anaweza kaona tu imepigwa ilipo, ama kuna ugumu gani kufunga goli kama lile?
Ndio, ni goli la ufundi kwa kweli, na tunastahili kumpongeza kwamba uwezo kidogo wa kufunga magoli anao.
Msimu ujao unaiona wapi Simba kuleta vikombe vile vya ndani ambavyo vilipotea misimu miwili na kufika mbali kimataifa, ama unaona itakuwa ni pale pale ambapo alipoishia?
Hayo ndio malengo ya Simba. Sasa kama wataenda kinyume cha hapo, itabidi tuwalaumu sana, kwa sababu tunataka watu waburudike bana. Simba inapofanya vibaya sisi wote tunapata tabu kidogo.
Alaumiwe nani endapo Simba isipofika mbali?
Talaumia benchi la ufundi ambao linaongozwa na mwalimu mwenyewe, kwa sababu kila kitu kimepatikana.
Benchi la ufundi.
Timu imetoka nje, imeweka kambi nje, inarudi hapa na kila kitu wanapata wanachokihitaji. Kwa hiyo tunawadai sisi sasa watupe matokeo mazuri.
Msimu ujao kwa kikosi hichi cha Simba chenye washambuliaji wengi, unaona labda ikija dabi yatapatikana magoli matatu, kwa sababu rekodi hii kwa muda mrefu haijavunjwa.
Langu mimi nimesema anayetaka aje aniombe. Nishasema sana maneno kama aje aniombe niruhusu. Sasa kama hataki tuendelee, Mungu akinichukua huko nyuma shauri yao.
Kwa mpaka wewe ufungue.
Lazima
Kwa kama Jean Baleke aje kukuomba wewe nifunge hat-trick.
aje, si nimefanya kazi hiyo, kwani kuna ugomvi bana? Aje yeyote tu.
Mzee King Kibadeni Mputa, shukran sana na nikuruhusu uende.
Karibu sana.
Bwana, huyu ni gwiji wa kandanda Tanzania,